Na mambo vipi mtu wangu wa nguvu, ni mimi mtangazaji wako KEVOO TV. Usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare upate mambo mazuri yanayotrend mjini. E bwana, habari kubwa inayotrend mtandaoni kwa sasa hivi inaongelea Leonardo. Wengi tunajua bwana, huyu ni mchekeshaji, mchekeshaji mzuri sana hapa Tanzania. Sasa bwana, juzi kwenye tamasha lile la Yanga Day, huyu jamaa alienda aliperform juu jukwaani akawa anachekesha, lakini katika uchekeshaji wake bwana kuna vitu akabugi kidogo. Sijui ilikuwa ni furaha, sijui ni miamuko, kwa sababu hajawahi kupiga show mbele za watu wengi hapo haijulikani. Lakini kitu ambacho alichizingua ukijana bwana, katika show yake ya kuperform aliingia na mtu amevaa dela. Sasa lile dela kidogo maandishi aliyoandika amefanya kama kwa tupia madongo Simba. Sasa sio utani tu, amevuka na mipaka, akawa kama anakashifu biashara za watu. Tunajua kabisa Mo ni mtu mkubwa na GSM ni mtu mkubwa pia. Kwa hiyo ukiwa unaingiza kwenye utani wako na biashara za watu inakuwa haifai, unaharibu biashara za watu, afu biashara zingine zinakuwa ni brand kubwa Afrika na Tanzania. Kwa hiyo inakuwa unafeli ukiwa unazikashifu biashara za watu wakubwa, afu ni nembo ambazo zinafanya biashara kubwa sana hapa Tanzania pia na nje. Lakini ukijana bwana akavuka mipaka kidogo, akakashifu biashara za watu. Watu wengi sana wamekuja juu na kuongelea hiki kitu, kusema dogo umezingua, amevuka mipaka mikubwa sana. Yani kitu alichofanya hichi atakuwa ombe radhi, kwa sababu watu hawajapenda kabisa. Wangetania tu watani wa jadi Simba na Yanga, angeongelea kutaniana wenyewe kama wenyewe, lakini sio kuingiza biashara za watu, tena watu wakubwa. Unaingia biashara zao unazikashifu, inakuwa sio vizuri. Hata Mwijaku akaja juu sana akaongea hivi vitu hivi, hajapenda kabisa huyu kijana kuingilia na kuzitania biashara za watu. Wewe unaonaje kama shabiki, huyu kijana amekosea kweli hii issue aliyofanya? Comment hapo. Usisahau kusubscribe channel yetu na kulike na kushare kupata mambo mazuri zaidi yanayojiri mtandaoni. Yangu ni hayo, mtongo wa nguvu.